Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kama kawaida, kabla hatujaanza kipindi chetu cha darasa la ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu lilioko Amerika, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari. Na sisi wenye kushiriki, Mwenyezi Mungu pia atutakabalie. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa kama hili humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezokosana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wastulhiane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awabarikie katika watoto wao. Atupe wagonjwa wako hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea swala na leo twazungumzia kuhusu hikma na malengo na kadhalika kuzungumzia kuhusu kwamba natija ya swala. Ndugu zangu, tunajua sisi kwamba swala ni moja katika nguzo za pili za Kiislamu. Uislamu una nguzo tano. Ya kwanza ni shahada la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya pili ni iqamatu sala, ni swala, kusimamisha swala tano. Nguzo ya tatu ni itau zaka. Nguzo ya nne ni saumu Ramadhan. Nguzo ya tano ni hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo baada ya mtu kuwa amekubali kwamba la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, kitu cha pili kitakiwacho ni kusimamisha swala tano. Hii swala ina umuhimu sana katika Uislamu, na hili tutalijua kwa wingi wa aya zilizoko ndani ya Qur'ani zinazozungumzia umuhimu wa swala. Kadhalika hadithi zilizokuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinaonesha ufaradhi wa swala, umuhimu wa swala, uzito wa swala na ubaya wa kutozitekeleza hizi swala, sababu swala ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye akili. Na kama tulivyozungumza nyuma, malengo makubwa ni fungamano baina ya wewe na alokuumba. Kitwabia lazima kuwe kuna fungamano baina mzazi na mtoto, au baina mtoto na mzazi wake. Lazima kuwe kuna fungamano baina mwajiri na mwajiriwa. Kila kitu ambacho kwamba mtu anataka kwa mwenzake lazima aweke fungamano fulani ndio lipatikane. Sasa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, lakini sasa ni njia gani ya kuweza kuwa na mawasiliano baina na sisi tuloumbwa na yeye alotuumba? Ndo akaiweka hii swala. Na cha ajabu ni kwamba swala tumewekewa ni nafasi yetu sisi, swala tumewekewa ni faida yetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu akawasifu wenye kuswali.
Kwa hiyo utaona hii swala ndiyo faradhi kubwa baada ya shahada mbili katika Uislamu, na ndiyo mmoja katika nguzo za Kiislamu. Na hili tutalipata kwamba hizi nguzo tulizoelezea, nguzo tano, hizi nguzo nne, swala, zaka, swaumu, hija, hakuna nguzo iliyofaradhiwa mbinguni ila, yani kufaradhiwa kwamba amepelekwa mwenyewe kwenda kuipokea, ila ni nguzo ya swala. Nguzo ya swala ndio nguzo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipelekwa kwenda kuitukua moja kwa moja. Ilikuwa katika usiku wa Lailatul Isra, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopelekwa safari ya Isra na Mi'raji, kabla ya kugura kwa miaka mitatu takriban, kwenda kupokea faradhi ya swala. Na hii utaona ni dalili ala sihhati al-i'tiqad wa salamatihi wa burhanin ala sidqi al-iman. Na hii swala utakuta ndio wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kitu cha mwisho alikuwa akikuhusia kabla ya kufa, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, as-sala as-sala wa ma malakat, swala na wanawake, swala na wanawake. Na hiyo na swala ndio utakuta ndio alfariqa, kitu cha kutofautisha baina ya kuwa wewe ni Muislamu na baina ya kuwa wewe si Muislamu, baina ya kuwa wewe ni mumin na baina ya kuwa wewe ni kafir. Na swala ndiyo kitu ambacho kwamba muhimu cha kuweza kumkataza mwenye kuswali na maasia, na kuisimamisha hii swala na kuiswali hii swala kwa wakati wake ndiyo katika ahabbul a'mali ila Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliulizwa, ayul a'mali ahabbu ila Allah. Kila mtu hupenda kukifanya kitu ambacho kwamba chapendekeza zaidi, ni kizuri zaidi, ni bora zaidi. Kwa hiyo ikiwa wewe ndugu yangu watafuta ni kitu gani Mwenyezi Mungu akipenda zaidi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amelijibu hili, huna haja kuulizia shekhe wala nini. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ajibu asema, ahabbul a'mali ila Allahi as-salatu li awwali waqtiha, amali inayopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni kuswali mwanzo wakati, yani wakati ukiingia usicheleweshe swala. Na hii swala ina hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifaradhia. Swala ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu na imewekewa nyakati maalumu. Hatukwambiwa tuswalini tutakapo sisi, la, swala ya faradhi ina time zake, ina time limit, ina wakati maalumu. Ingawa kwa umuhimu wa swala, kwa ukubwa wa swala, kwa utukufu wa swala, pia tukapewa na nafasi. Una nafasi ikiwa bado una hamu wa kutaka kuwasiliana na Mola wako, we Mola wako akwambia we tawadha, njoo uzungumze na mimi, hakuna makosa. Lakini mimi kuna time nimewekea hizi special kwa ajili yenu nyinyi, na mimi nataka time kama hizi msikose nyinyi kuwasiliana na mimi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea kuhusu ulazimu wa swala katika Qur'ani, akatuambia inna salata kanat, hii swala iwe, yani ishakuwa, ala almu'minina, kwa kila mumin, sawa ni muumini wa kiume sawa ni muumini wa kike, kitaban mauquta, ni wakati ambao umewekewa time maalumu, yani kwa maana ina time limit, ina time maalumu. Huwezi kuswali adhuhuri ukaiswali magharibi, adhuhuri uswali wakati wa dhuhuri. Kadhalika time ya alasiri uswali wakati wa alasiri, time ya isha uswali wakati wa isha. Kwa hiyo swala ina wakati maalumu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazielezea zile wakati, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri Kana mashhuda, akazielezea time ya alfajiri, time ya dhuhuri, time ya magharibi, kuonesha swala zina time zake maalumu, na ni faradhi ya kitambo sana, na umma wote waliswali tu, waliswali kama tunavyoswali sisi. Hapo ndipo kumetofautiana, lakini umma wote waliotangulia uliswali kuanzia Nabii Allahi Adam mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna umma haukufaradhiwa swala. Na tutakuta katika tukio la Isra na Miaraji, Nabii Allahi Musa alipopambana na Mtume swalla sallam akamwambia umefaradhiwa nini? Akamwambia nimefaradhiwa swala. Ngapi? 50. Akamwambia umma wako hawatouweza. Mi Banu Israila wana nguvu zaidi, hawana mambo ya teknolojia, hawana shughuli times kazini saa zote, na hawakuweza swala alofaradhiwa. Itakuwa ummati wako, umma utakuwa umeshughulika, wana mambo ya World Cup, wana mambo sijui ya nini, wana mambo sijui ya nini, kwa hiyo hawatoweza. Nenda kamwambia Mola wako akupunguzie time, azipunguze idadi yake, 50 ni nyingi sana. Kwa hiyo utaikuta hii swala si kuwa ni ibada imehusishwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, ni ibada ilitangulia kabla yetu sisi. Na utakuta, angalia katika Qur'ani, Nabii Allah Ibrahim asemaje? Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Nabii Allah Ibrahim, ja'alni muqima sala. Nabii Allah Isa akasema wa ausani bisalati wa zakati. Ona, swala iko kuanzia kitambo. Kwa hiyo hii swala haihusiani na ummati Muhammad kwamba ndio mwanzo tuko wao sisi umma kama hunu sisi ndio wa kwanza kufaradhiwa hii swala, la, bali walitangulia walioko kabla umma kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakafaradhiwa ibada kama hii, kwa sababu yeye aliyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejua kwa kuwa hakuna kifungamano, mawasiliano, communication muhimu baina yake yeye na sisi waja wake kama swala, kwamba swala peke yake ndo mawasiliano direct ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala tutakuta ni lazima kwa kila mumin katika hali yoyote atakayokuwa, maadamu akili ipo. Hata mgonjwa akiwa akili bado ipo, ajue swala kwake ni lazima. Ataswali vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameielezea namna ya kuswali mgonjwa, na tutakuja kuzungumzia kwa tafsili insha Allahu taala. Hikma ya kufaradhiwa, kwa nini tufaradhiwe swala? Kwa nini tusiambiwe tuswalini tu bila isiwe ni faradhi? Au kwa nini tuwekewe swala? Bila shaka kwamba kufaradhiwa swala kuna hikma baligha baligha, yani hikma ya hali ya juu sana, na kuna maslaha makubwa sana kwetu sisi, na hili ni jambo la yaqini, halina shaka kwamba sisi hatukuamrishwa kuswali, hatukulazimishwa kuswali, hatukuwekewa hii swala na tukalazimishiwa, ila kuna maslaha makubwa sana, maslaha matukufu sana, na kuna hikma nyingi sana na kubwa sana. Na kila ibada hatukuwekewa ila kuna hikma fulani ndani yake, kwa sababu Uislamu ni dini iliyokamilika na sharia zake, kanuni zake, maamrisho yake yatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio ajua kwa nini nikawaamrisha hili, kwa nini nikawalazimishia hili. Hakuna jambo lolote ambalo kwamba tumeamrishwa sisi an abathin, kwamba basi tu. Wajua saa ingine Serikali zaweza kutuwekea rules, sharia, mipangilio, ikawa kila mmoja ajiuliza, sijui kwa nini ukawekwa sharia hii, sijui kwa nini. Manake waitafuta natija yake, faida yake, malengo yake, madhumuni yake, huupati. Na katika kila serikali utakuta kuna baadhi ya sharia hazijulikani malengo yake ni nini, na pangine wataweka yale malengo, lakini ukiyajadili kwa undani hukuti kwamba ni malengo yana umuhimu, la, hukuti. Lakini hakuna jambo lililowekwa na Mwenyezi Mungu ila ndani yake utakuta lina hikma na malengo na maslaha na faida na natija nzuri kwa sisi binadamu. Ila kawaida mimi naweza wewe waweza kuweka kanuni au rules, mimi nikakuchallenge kwa sababu wewe ulioweka ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, tukachallenge kwa akili kwa kadri ya akili yangu na yako. Lakini kwa mfano, walillahi almathalul a'la, baba au mama aweza kuwekea watoto wake wadogo sharia nyumbani, wale watoto wakataka kujua, lakini huwezi kuwaelewa. Mathalan, watoto wadogo, ukawa watoto wa kike walale chumba chao, wa kiume sisi ndugu, kwa nini tulale vyumba mbalimbali? Hawaelewi wakati ule kwamba wao wadogo. Hata ukawaeleza, mtoto amekwambia baba, nataka uniletee na mimi kisu, nataka uniletee na mimi bunduki. Wewe hata ukamuelezea nini hivi sasa hatofahamu kwamba hichi kitu hakistahiki kuwa nacho yeye kwa wakati kama huu. Lakini subiri wakati ndio wazazi wakatwambia tusifanye kadhaa, wazazi wakatukataza tusifanye kadhaa, wazazi pale tunapokuwa wakubwa sasa ndo twaelewa. Sasa hii ikiwa ni mfano wa mwanadamu kwa mwanadamu, kuna mambo sisi kwa Mwenyezi Mungu hata tukayajaribu vipi, ikiwa mwenyewe hakuyaelezea, ni kujaribu tu kuelezana, lakini yale ambayo kwamba yamefitika ni makubwa zaidi na ni mapana zaidi. Kwa hiyo hakuna faradhi yoyote tuliofaradhiwa ila ndani yake utakuta kuna hikma kubwa sana. Lakini mahiyatu hadhihi alhikma, mahiyatu hadhihi alhikma, uhakika wa hikma wa hili jambo haliwezi kujulikana bishiklin tafsiliyin, kwamba ati tutajua hikma yote. Ni baadhi ya mambo tutaweza kuyajua, lakini kuna mengi yatafitamana na sisi. Sasa ni jule tu sisi tuelewe kwamba kuna hikma ndani yake, tuelewe kwamba kuna natija ndani yake, tuelewe kuna faida ndani yake, tuelewe kuna maslahi ndani yake. Lakini ni yapi kwa bishikli kwamba kadhaa na kadhaa, haya mambo matatu tu, haya mambo saba tu, haya mambo 50 tu, ni urongo. Sasa sisi mutaabaduna bilamal walaysa bilbahthi anil hikma, litakiwalo kwetu sisi maadamu tumeshapata ni uhakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi tufanye, ni sisi tufanye. Sijui yetu sisi kutafuta kwa nini, kuna lengo gani, kuna madhumuni gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia. Wewe amini hii yatoka kwa Mungu. Kuna kisa mimi hupenda kukitoa, si vibaya tukikitoa pia hapa kama kukumbushana. Kuna mjukuu alikimwona babu yake kila siku yasoma Qur'ani, kila siku hamuona na mswahafu yasoma Qur'ani. Ule mjukuu siku moja akamuuliza babu yake, babu, mimi nakuona sana wewe washika hichi kitabu ukisoma, mswahafu ukisoma, je, wafahamu chochote wewe katika huu mswahafu? Hii Qur'ani uisomao wayafahamu haya maneno? Akamwambia siyafahamu. Akamwambia basi kuna faida gani wewe iwe kila siku wasoma Qur'ani, kila siku wasoma Qur'ani na hufahamu chochote? Akamwambia faida iko. Hebu nifahamishe na mimi hiyo faida. Akamwambia uko tayari nikufahamishe faida yake? Akamwambia niko tayari. Uko tayari? Manake mpaka kuielewa faida hii yataka kujitolea. Akamwambia jambo lolote wewe niambia babu, mimi niko tayari. Akamwambia umeona lile kuna pakacha, au tuseme kwa lugha nyepesi gunia la makaa tupu.
Na twajua makaa ni meusi. Akamwambia nataka utukue hili gunia twende nalo pwani, baharini yani. Wakachukua lile gunia mpaka baharini. Akamwambia sasa umeona, nataka uteke maji kwa hili gunia hapa baharini uyamwage huku nje. Na maji yalikuwa yamejaa siku hiyo. Ah, babu, gunia litateka vipi maji? Na gunia si haya magunia ya plastiki, angalau yana mifuko, ni yale magunia ya kushona kwa uzi wa gunia ule. Amwambia wewe si ulikuwa unataka tayari nikufahamisha ile faida ya mimi kusoma Qur'ani, kuna faida gani japokuwa mimi sifahamu? Mwambia mimi nitaka uteke. Bas akamwambia lakini kabla hujateka liangalie vizuri ile gunia liko vipi. Akaliangalia, mbea babu limechafuka sana na makaa. Haya, sasa tutumie hili gunia kutekea maji. Lengo ni kuteka maji. Yule kijana akilitia ile gunia, kila akiinua limeingia maji, lakini akiinua maji yote huvuja. Kila akiinua maji yote huvuja. Kila akiinua maji yote huvuja, mpaka akachoka. Babu, nimechoka. Akamwambia hapo mzika. Baadaye akamwambia tena hainua, hateka, akateka. Babu, nimechoka. Mpaka babu akamsikitikia, akamwambia ha basi sasa twenzetu. Ah, babu niambie basi sasa natija yake nini? Akamwambia hali angalia hili gunia ndilo lile la kwanza. Akamwambia la silo. Ni vipi? Asema limesafishika, limekuwa jeupe. Wewe umekuja kuteka maji, umekuja kusafisha gunia. Akamwambia nimekuja kuteka maji. Umeona, gunia halikuweza kuteka, lakini limefaidika na haya maji kwa kuyasafisha. Na mimi hata kama sifahamu Qur'an, lakini yanisafisha kiasi fulani. Kwa hiyo hii Qur'ani maadamu Mwenyezi Mungu ameiweka, wewe ukiisoma kwa kuijua bila ya kuijua ina faida kwako wewe. Na ndivyo zilivyo ibada zozote, namna tuzisomavyo, namna tuzifanyavyo, tujue kwamba kuna natija ndani yake. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu walijitahidi katika kujua hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqfan litaqati albashariya, kwa mtazamo wa kuangalia energy na nguvu ya mwanadamu pamoja na kutunga mambo ambayo kwamba yamelazimishwa katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumtakasa, katika kumtukuza, katika kumpa sifa zake za ukamilifu, kumuondoshea sifa za upungufu. Hakuna jambo utalifanya katika haya ila kuna natija fulani utapata. Hikma katika kujaliwa hizi swala ziwe tano. Asli katika ibada yoyote ni tauqifia. Nini maana tauqifia? Tauqifia ni kilima cha Kiarabu kwamba ni kitu tawakafa inda nabii sallallahu alaihi wasallam. Hichi kimesimama haswa chatoka, maelezo haya toka kwa Mtume. Ndo ukisikia mwanachuoni akwambia bwana hili jambo bwana ni tauqifia, manake ndivyo lilivyopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna ijtihadi ya mwanachuoni ndani yake, hakuna maelezo ya mtu mwingine ndani yake, yamepokewa direct kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo swala zatakiwa zitekelezwe kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuzidisha, bila ya kupunguza. Na ilokuwa wajibu kwetu sisi taadiyatuha walqiyamu biha, ni kuzitekeleza na kuzifanya. Hilo ndo lilokuwa lazima kwetu sisi, ambalo yatulazimu sisi. Mwenyezi Mungu amenena swalini asubuhi alfajiri tuswali. Kwa nini tuswali alfajiri? Mungu atasema tuswali alfajiri, ndio lilokuwa la lazima kwetu sisi. Mwenyezi Mungu amesema tuswali magharibi tuswali. Kwa nini tuswali time kama hii? Ye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua. Sisi juu letu ni kutekeleza, sio kujua hikma yake wala kuna sababu gani wala kuna undani gani. Na katika miongoni mwa hizi ibada ambazo kwamba tunatakiwa tutekeleze wala haitulazimu sisi, si lazima kujua, ni uzuri, lakini si lazima kujua hikma yake, ni hizi swala tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyia test, atujaribu sisi waja wake. Je, tuko tayari kufuata vile atakavyo yeye?
Tutafuata maamrisho yake bila kuona tabu, bila kusumbuka, hata ikawa akili zetu hazifikii kufika malengo pale atakapo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ataka hili, Mwenyezi Mungu ataka kadhaa, la, sisi hatupafikii hapo, lakini ni juu letu sisi kutekeleza vile atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Al-Imam Al-Ghazali ametaja katika kitabu chake Ihya Ulumuddin kwamba katika ibada na katika baadhi ya faradhi kuna sampuli mbili. Ibada ziko aina mbili. Kuna ibada ma yuqalu maanahu, zimejulikana maana yake, yani maaqulul maana. Kwa nini zikawekwa? Kwa sababu ya kadhaa kadhaa kadhaa, yani yajulikana sababu zake, kama zaka, kama alivyotuambia Mtume, tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, ni kuwasaidia, ni mali Mwenyezi Mungu wale maghania amewapa matajiri, irudishiwe maskini. Kwa hiyo utaona hizi zaka zimewekwa ni tuhafidha ala tawazun almujtama, yani jamii iwe balance. Na ndiyo matatizo yaliyoko leo ulimwenguni ni kuwa zaka haziperform vile itakiwavyo. Lao zaka zingekuwa zatekelezwa kwa namna ilivyoeleza Uislamu, hakungekuwa kuna Muislamu leo katika ulimwengu maskini au ana shida au mlala hoi barabarani. Na ndio tukaambiwa ukiona Muislamu yoyote adhalilika na njaa, adhalilika na shida, adhalilika na tabu, jua kuna tajiri amekula haki yake, kuna tajiri wa ila haki yake. Kadhalika utakuta saumu imewekwa, sababu ni kuvunja yale matamaniwa, ni kuipa practice na mazoezi na kuizoezesha nafsi juu ya kusubiri na kuata shughuli na kukithirisha na kupata kufanya wingi kwa taa. Ama kuna ibada nyingine zimewekwa lakini hazijulikani nini malengo yake, nini madhumuni yake, nini makusudio yake. Nazo utakuta ni zile ambazo kwamba kad la yahtadi linsanu fi kathirin min alahyani ila maarifati baadhi asbabiha. Saa ingine mwanadamu hafikii kwenda kujua sababu yake haswa, lengo lake haswa, faida yake, natija yake haswa ni nini. Mfano utakuta sisi twenda Maka, kwa nini tuzunguke Alkaba ikiwa lazima ukiizunguka ile Alkaba wazunguka on, Alkaba iko on your left? Kwa nini? Kwa nini kizunguka on my right kutakuwa na tatizo gani? Basi Mungu anasema tuzunguke hivi, twende hivi, haufai kwenda namna hii. Tukatupe mawe. Kwa nini tukatupe mawe? Tumeambiwa tupeni mawe, tutupe mawe. Swafa Marwa, sisi twende Swafa, toke Swafa Marwa kilomita nzima ile, wewe wenda huku ukirudi huku, wenda huku ukirudi huku, halas. Sasa utakuta matendo kama haya yamewekwa, khalas, sisi tumeambiwa fanyeni, fanyeni. Kwa nini fanyeni? Mungu ametaka tufanye hivi, si tufanye hivi. Kwa hiyo juu yetu sisi ataslimu bilqiyami biha, ni kusalimisha, kusimama kwa hizi ibada tulioambiwa tuzifanye, ala wajhi alladhi irtadahu Allahu ta'ala, kwa namna Mwenyezi Mungu aloridhia. Mungu ataka tufanye hivi, si tutafanya hivi. Kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu tudhihirishe kamalul ubudia, kwamba sisi ni waja wa kikweli. Mungu ametaka tufanye, twafanya. Wariqi walkhudhu lillah, sisi ni watumwa wake, sisi ni viumbe wake, sisi ni waja wake. Basi Mungu ametaka, khalas, mimi no doubt, hakuna hili kwa kuna kwa nini kwa Mungu ametaka, Mungu ametaka. Na hii yatakiwa katika ibada zote. Usikae wewe ukawa utakuwa wataka tahlil, kufungua yalofichika. Kwa nini tuambiwe hivi? Kwa nini? Wewe waamini kwa umeambiwa na Mwenyezi Mungu, waamini kwamba Mwenyezi Mungu hataki jambo kwako wewe ila lenye maslahi kwako wewe, fanya.
Kwa sababu lengo la mimi nikiamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanitakii ila la kheri, hanikatazi ila ni shari kwangu mimi, ni juu yangu mimi kulifanya lile alitakalo na kuliacha lile alilotaka. Na hii haiwezekani kupatikana ila kwa sababu ya mapenzi. Angalia ndugu zangu, utaona mtu saa ingine mtu akwambia bwana, mke wake amemwambia bwana, mimi nataka ununulie simu fulani. Pengine akimuuliza ule mke kwa nini unataka, hamuulizi kamwe kwa nini ukataka iPhone, kwa nini ukataka Samsung. Yule mke hamwambii lolote, hamuulizi. Akija dukani, wewe kwako duka uzao simu, ukamwambia bwana, wife ataka iPhone 13 bwana, hatakwambia bwana usimtukulie iPhone. Kwa sababu khalas yeye ataka na mimi nampenda, nataka kumridhisha, khalas. Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Hataki kujua kwa nini, sababu ampenda. Na sisi tukimpenda Mwenyezi Mungu hatutaki kujua kwa nini, khalas. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka safari ya Israi na Mi'raj, akawaeleza Makureshi kwamba yeye amekwenda Israi, amekwenda Mi'raji. Wale Makureshi wakampinga, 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 wakampinga mpaka mwisho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akarudi nyumbani. Mmoja katika Makureshi, Abu Jahli, akapambana na Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu, akamwambia, umesikia leo rafiki yako leo ameitia kali sana. Ili amueleza Sayyidina Abu Bakar namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote hutuelezea mambo, lakini leo yamekuwa chembecho Waswahili yamekuwa too much no, yani yamepita mpaka. Mambo gani? Asema ametuelezea kadhaa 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 kadhaa, hebu wewe haya, hebu yatie kwenye akili, yaingilika. Sayyidina Abubakar alijibu neno moja zuri sana, asema in kana qala faqad sadaq, ikiwa amesema ni kweli, mimi sina kupinga, maadamu amesema. Kama wewe wakubali kwamba yeye ameyasema, basi mimi nakubali kuwa ni kweli hayo aliyosema. Kwa nini? Mahabbatallah, kwa kuwa yeye Sayyidina Abubakar ampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ibada yoyote, wakati tunapojua kwamba ibada kama hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa na Mwenyezi Mungu atupe, khalas, hatutaki tena kujua, kwa sababu sisi tumpenda Mtume na tumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia tumfuate Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hakutuuliza kwamba nyi mwaswali, nyi mwafunga, nyi kutuambia aswalio, afungae, atoe zaka, endao hija, basi amfuate Mtume. Aliwaambia qul in kuntum tuhibbuna Allah, mkiwa mwampenda Mwenyezi Mungu itakuwa kazi rahisi kwenu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo akikwambia katika akili yako ukiatia wewe kama wewe wayaona hayakubaliki, lakini kwa akili ya mpenzi, kwa mpendaye kila kitu chawezekana. Hakuna kitu kigumu kwa umpendaye. Akikwambia leo tukalale juani, utakwenda ukalala juani. Leo tutaka tukeshe, utakesha hata kama wasinzia. Leo tutaka. Hakuna kitu kigumu kwa anayependa na hakuna kitu chepesi kwa asiyopenda. Na mimi hutoa sana mfano hunu. Leo tuna watu hukaa mashambani na kuna watu hukaa mijini. Kuna watu hukaa mashambani si kwa kupenda, hawana uwezo wa kukaa mijini. Lakini kuna na watu hukaa mashambani ni kwa mapenzi yao. Na dalili, kuna watu wana pesa hawakutibika kukaa mijini, wamenunua na mashamba. Ukwambia taenda shambani kupumzika. Enda shambani ingawa akaenda shambani hapumziki, hufikiria yale yale ya mjini. Sasa kuna ule wa shamba ambaye kwamba yeye redio yake yamtosha. Akishakufungua redio akaketi chini ya miti kila siku raha. Magharibi akiingia nyumbani, akishakula chakula chake cha magharibi khalas, kama kuswali aswali magharibi, aswali naisha, hoyo hataki kujua ulimwenguni kuna nini. Yule wa shamba ukimleta mjini, siku ya kwanza ya pili umwambie bwana baba, si ukae hapa mwezi, nataka kurudi zangu shambani, hapa tabu, hapa dhiki, hapa Mwenyewe amezoelea kule shambani, aiketi ende nyumbani tu. Sasa kuketi nyumbani tu, kutoka kutembea mji na magari, mji na mapikipiki, mji na matukutuku, balaa kile ya fujo tu. Fadhali kwenda zangu kule nikaiketia chini ya miti, raha mustarehe. Na wewe wa mjini ukaenda shamba kule, babako akakwambia si utaketi inshallah wiki. Ah, baba unajua kazini nimepewa siku moja tu. Si kuwa umepewa siku moja, ni kwamba wewe hupendi tena kuishi maisha ya shamba. Yule wayaona mazito. Kwa nini? Hujapenda. Na yeye maisha ya mjini hajayapenda. Ukipenda kitu hakiwi kizito, na ukikitukia kitu hakiwi kepesi. Kwa hiyo kila kitu ni mapenzi hukufanya kile kitu ukipende, na ni mapenzi hukufanya kile kitu usikipende. Sasa tunapompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi ya kumpenda yeye. Twakuomba ya Rabbi, sisi hatuwezi kukupenda wewe mpaka wewe uturuhusu sisi utuwafikie katika kukupenda. Kwa hiyo ya Rabbi, kama walivyowafikia wale waja wema wakakupenda wewe, wakawa hawana kitu zaidi yao kwa wao zaidi kama mapenzi yako, na sisi twakuomba waja wako turuzuku mapenzi iwe kukupenda wewe ni kila kitu, ndio kitu kikubwa zaidi kushinda kitu chochote, kushinda nafsi zetu, kushinda mali yetu, kushinda wake zetu, kushinda wazazi wetu, kushinda watoto wetu, kushinda kila kitu katika dunia. Tusiwe hatuna kitu ambacho twakipenda zaidi ya mapenzi yako ya Rabb. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazijalia hizi swala baada ya kuwa ni lazima, na akazilazimisha kwa time limit, time maalumu. Lakini tuelewe kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, hakuumba majini wala binadamu wala majini ila ni kwa wawe na uwezo wa kuweza kuniabudu. Lengo si hatukuumbwa, lengo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wa ila wale wasiomwabudu Mwenyezi Mungu takuwa hawakufikisha malengo ya Mungu. Tukisema lengo tumeumbwa, lengo ni kwa ajili ya kumwabudu, ina maana asomwabudu Mwenyezi Mungu hakufikisha malengo. Tumeumbwa, hakutuumba Mwenyezi Mungu ila tuwe na uwezo. Uwezo tunao, ni wewe sasa utekeleze ule uwezo au usiutekeleze. Kwa sababu lao hangetupa uwezo tungeenda kumwambia ya Rabbi, wataka tuabudu sisi hata hatuwezi kamwe kukuabudu. Mathalan, mimi nimeoa lakini sikuzaa mtoto, sitakwenda kuulizwa kwa nini usizae. Mimi nilikuwa nataka, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu hakunipa uwezo wa mimi kuzaa, kwa sababu ametuambia yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adh-dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Kuna wengine huwafanya wasizae wakawatasa. Sasa huwezi kulaumiwa siku ya Kiyama, kwa nini wewe hukupata mimba? Mimi sikuolewa ya Rabbi, mimi sikuoa ya Rabbi. Kwa nini hukuzalisha? Mimi sikuoa ya Rabbi. Umeona? Kwa hiyo lakini ukiulizwa kwa nini hukumwabudu Mwenyezi Mungu, huwezi kunena nilikuwa sina uwezo. Uwezo ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika uwezo wa kumwabudu akaweka ibada muhimu ni swala, na hizi swala akatuwekea nyakati maalumu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akazibainisha hizi time, ni swala gani kwa wakati gani na ni rakaa ngapi. Na tuwe lazima tutatakiwa tuwe na yakini kwamba sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea na akatupangia katika sharia yake kwa hikma aijuao yeye, na mwanadamu hawezi kuweza kufikia kuelewa ile hikma kwa akili zetu za kiubinadamu.
Na yeye Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba tumjua, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi alifanyalo, sisi ndo tutaulizwa. Na sisi hatutokwenda kuulizwa kwa nini wewe hukujua swala iliwekwa kwa malengo gani. Maadamu uliswali takivavo, uliswali kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu, uliswali kwa namna aridhiavyo Mwenyezi Mungu, tosha. Sisi mumin hatakiwi katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila awe na nembo moja tu, awe na msemo hunu, sami'na wa atana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa atana. Sawa umeelewa malengo, sawa hukuelewa malengo, madamu Mwenyezi Mungu amekwambia fanya, sami'na wa atana. Wanazuoni katika masala ya kuzungumzia hizi swala kufaradhiwa kwa wakati maalumu, wana mazungumzo wayazungumza. Wengine wasema kwamba ni taabudi buhtin, haijulikani. Mwenyezi Mungu ameshaamrisha waja wake, wala hakueleza sababu kwa nini mimi nikataka mswali alfajiri, kwa nini swala ya pili ikawa ni wakati wa dhuhuri. Wengine wakasema hakuelezea sababu wala hikma, lakini baadhi ya ulama wameelezea baadhi ya hikma na baadhi ya malengo. Mmoja ni Ibn al-Qayyim ameelezea rahimahullah, ametaja katika kitabu chake Shifaul Alil kwamba anna alhikmata fil amri bisalati waqtan ba'da akhar, hikma ya kuamrishwa swala katika nyakati maalumu, wakati huu baada yake ni wakati huu, an yatadhakkara alabdu rabbah, mwanadamu asije akamsahau, amkumbuke Mola wake. Wala tatulu fatrat albudi anhu subhanahu wa ta'ala, kusipite time ndefu ya mja kuwa mbali na Mola wake. Time isiwe ndefu baina ya mawasiliano, yani usikae sana bila mawasiliano. Na ndio kaona mtana kuna swala nyingi kuliko usiku, kwa sababu usiku hakuna shughuli nyingi. Ulimwengu wa sasa ndio umekuwa shughuli za usiku ni nyingi kushinda mtana, lakini zamani mtu akitoka asubuhi kazini mpaka adhuhuri, akitoka adhuhuri mpaka alasiri, khalas. Magharibi akisha kurudi hana tena kazi, akimaliza kuswalisha yualala moja kwa moja. Zamani ilikuwa hakujulikani watu kukaa mpaka saa 4 wala saa 5 ya usiku. Saa 2:30 watu wote wameshalala, kwa sababu hakuna kulala saa 8. Wakilala mpaka alfajiri, akiamka khalas. Kwa sababu asema kwamba mwanadamu nje ya wakati wa swala, yani akiwa nje nyakati za swala, yakunu muhmalan lijawarihihi, hujiachia viungo vyake, hujiachia yule mwanadamu hujiachia, yani akafanya mambo ambayo kwamba yanastahiki na ambayo hayastahiki, ima akaangalia vitu ambavyo havistahiki, au akasikiliza vitu ambavyo havistahiki, au akazungumza vitu ambavyo havistahiki. Ikaja swala litusrifahu an hadha wataj'aluhu yatawajjahu ila khaliqi, ikamwondosha ile swala na mambo kama haya na hali kama hini, na ikamfanya yeye arudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, aweze kujitakasa na yale na ule uchafu ambao kwamba alikuwa amejipaka kabla ya kuingia katika swala. Ndio Mwenyezi Mungu akakwambia wewe swali asubuhi, kama usiku wote uliopitikiwa na jambo fulani, kwanza iwe ni starting point, ni ufunguzi bora, mwanzo wa asubuhi wako, alaka yako na Mola wako. Utatoka uende kazini, pengine utafanya makosa kwa kukusudia au bila kukusudia. Kabla hujarudi nyumbani, ndo kwanza uweke mawasiliano na mimi, uwasiliane na mimi, uzungumze na mimi, uwe na mfungamano na mimi, kisha rudi tena kazini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka ili huyu mwanadamu apate kusimama mbele yake na aache kukumbuka kitu chochote, Awe sasa ni mawasiliano, nilikuwa nimewasiliana na ulimwengu, sasa nawasiliana na Mola wa ulimwengu. Pia twaweza kusema kwamba katika kukariri hizi swala wakati baada ya wakati ni kumfanya mwanadamu awe na fungamano na Mola wake, ili fala yalhu wa yanshaghila wa yansa rabbahu, asipumbae, asijishughulishe akamsahau Mola wake. Wa innama yabqa fi halatin daima min istishari muraqabati llahi, abaki siku zote saa zote yeye yuwamtunga Mola wake subhanahu wa ta'ala. Pia akumbuke, mimi nikifanya hili nitakalokulifanya, kisha si nitakwenda kusimama kwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala, nitazungumzia nini? Nitamuelezea nini? Nitamwambia nini? Nitajitetea vipi? Kadhalika wanazuoni wengine wakatuambia, yawezekana tukiangalia tukatoa hukumu katika kufaradhiwa hizi swala kwa nyakati maalumu na kuzipangilia kwa mpangilio maalumu kwa nisba ya mapitio ya siku usiku na mtana, kwamba ni kumpa mazoezi mwanadamu juu ya kupenda nidhamu, aone hata ibada yake na nidhamu, haifanyiwi tu shaghala baghala, haifanyiwi tu hivi hivi bima tafaka kaifa utakavyo wewe, ina nidhamu maalumu. Kwa hiyo na wewe yatakiwa ujipangie maisha yako unayoishi kwa mpangilio maalumu, kwa kujilazimisha kusimama kwa namna itakiwavyo kwa kadri uliopangiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na kujua kila umuhimu ambao kwamba yatakiwa wewe uupe umuhimu, ukadirie kwa kadiri yake. Angalia, sasa ni wakati wa swala, sasa ni wakati wa swala. Na wewe pia katika maisha yako, sasa ni wakati wa jambo fulani, sasa ni wakati wa jambo fulani, sasa ni kukaa na watoto, sasa ni kukaa na watoto, sasa ni kukaa na mke, sasa ni kukaa na mke, sasa ni kukaa na mume, sasa ni kukaa. Uangalie mipangilio namna ya maisha yako, kama ulivyopangiliwa mipangilio namna gani ya kuweza kuwasiliana na Mola wako. Kwa hiyo lazima kusimama bil a'mali alwajiba ma alqudrati ala tahdidi ulawiyati, kuweza kupangilia first priority, ulawia, kipaumbele. Ni kipi chatakiwa upe kipaumbele? Kitu fulani. Hii swala imewekwa iweze kutupa sisi mazoezi ya kujua namna gani tutaweza kujipangilia katika maisha yetu. Kipi chafaa kutangulizwa, kipi chafaa kucheleweshwa, kipi chafaa kufanywa, kipi chafaa kuwatwa. Kwa hiyo kule mwanadamu atajilazimisha na swala kuziswali katika time yake, katika wakati wake, hii humsaidia sana ala hasri dhihni, kulidhibiti bongo lake lisiwe kuna, yani lisiwe lajifanyia tu vile linavyojisikia. Mara nyingi wale ambao kwamba wanatunga swala wakati, hawa ndo mara nyingi hawakosi zile appointment. Yani mambo yao huwa, wakiweka appointment mambo yao huenda vile vile. Na ndio kuna mjukuu mmoja alimuuliza babu yake, babu, kwa nini mimi nimekutamali sana wewe katika mambo yako ya kazi, unapoagana na watu, watu hawachelewi? Sijawahi kuona mtu umeagana naye wewe akisha akatoa udhuru, pole nimechelewa, sijui jam, sijui nini. Akasema kwa sababu mimi sichelewi katika kwenda katika maagizo alionipa Mungu, niende kwa wakati, sichelewi, nenda kwa wakati wake. Kwa hiyo nilipomfanyia Mungu vile atakavyo yeye, na Mungu amenifanyia mimi vile nitakavyo mimi. Subhanallah. Wajua ndugu zangu, wateni niwaambie kitu kimoja. Ukithakilika na mambo ya Mungu, na Mungu hukuthakilisha na mambo yako. Kijana mmoja pia alimuuliza babu yake, akamwambia, babu, mimi nikaenda na baba benki lazima tukae foleni, lakini nikaenda na wewe benki sijajaliwa kupata foleni. Akamwambia, mwanangu, kwa sababu mimi sikasiriki nikishika foleni kwa ajili ya Mungu. Nikija msikitini kutawadha kuna foleni, nikija msikitini Kuingia kuna foleni, mimi sikasiriki. Kwa hiyo maadamu mimi nashika sikasiriki kwa foleni ya Mungu, Mungu unaondolea foleni ya dunia. Subhanallah, subhanallah. Ukifurahia kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hakupi furaha kusimama katika mambo ambayo si yake yeye. Hukutoa furaha. Na ukiwa wewe wasimama ndani ya swala, ndio unani sijaswali bwana, mimi nimechoka taabani bwana, ngoja ni swali bwana, choka wallahi bwana, tamani ningekuwa naweza nilale tu. Na Mwenyezi Mungu kujalia usichoke katika mambo ya dunia. Wewe angalia wale wenda mbio kuitafuta dunia na ukawaona hawachoki, utakuta sababu ya kwenda vile ni kwamba wao huchoka na mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu huwachokesha haraka. Darasa leo lilikuwa refu, maudhui yalikuwa marefu, leo sijui nini ilikuwa ndefu. Basi nenda utakao angalia mpira wa kwanza, mpira wa pili, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, sinema ya kwanza, sinema ya pili. Kwa hiyo faltizamu bisalati fi waqtiha, kule kujilazimisha swala kwa wakati wake, yuawidu linsan ala hasri dhihni, humzoezesha mwanadamu kulidhibiti bongo lake, wa tawjihi lfikri fil mufidi nafi, kuweza kuielekeza fikra yake katika jambo la kufidisha lenye manufaa. Na kuna baadhi ya wanazuoni wameelezea sababu, ingawa ziko mbali, lakini ni sababu zimeelezwa, tuzielezee. Wakasema kwamba kule kwamba tuluu alfajiri, kwa nini ikaekwa swala alfajiri, swala ikaekwa mwanzo wakati wa alfajiri? Ni mwanadamu akumbuke kutoka kwake kwenye tumbo la mama na kuinukia kwake na kukua kwake, namna vile jua linavyotoka. Huzaliwa lile jua likenda likenda mpaka likakamilika. Na wewe ukaanza alfajiri kwamba ukumbuke kwamba wewe waanza kutoka, kisha ikaja dhuhuri kukamilika lile jua, ukawa barobaro ukaanza kukamilika, kisha ikaenda alasiri kuonesha kwenda katika uzee, baadaye ukenda magharibi, magharibi ukazama, ujue na wewe utazama, manake utakufa. Kisha ikaja isha, isha ikafuta ile athari ya asubuhi, kwamba na wewe utakosekana, kisha baada yake athari yako utakuwa hakuna kitu tena kitajikacho kuhusu wewe. Kwa hiyo hizi zamuonesha mwanadamu steji tano. Steji ya kwanza namna gani alivyotoka tumboni kwa mamake ndivyo alivyotoka jua. Steji ya pili namna gani jua lilikamilika na wewe utakamilika uwe barobaro. Steji ya tatu jua limetoka katika kukamilika sasa linaenda katika kupungua na wewe utatoka katika barobaro uenda katika uzee. Steji ya nne jua limetoka katika kupungua alasiri lenda magharibi kuzama, na wewe utakwenda kutoka kwenye uzee utakwenda kuzama ufe. Na ndio wanazuoni wengine wakasema na kule kushikwa ni kuonesha kwamba kuna jua lenda mpaka likazama, kuna na jua lashikwa njiani, kuna watu hufa ghafula hawafikii katika uzee. Kwa hiyo kama lile jua baadaye latoka alasiri likaenda magharibi likazama, na wewe watoka uzeeni uenda kwenye kufa. Kuzama jua ni kufa kwetu. Tukifa magharibi paka isha, ile isha ni kuonesha kwamba haya sasa hakuna tena athari ya jua, ni kwamba na wewe mwanadamu itafikia wakati hakuna tena athari yako. Swala tukawekewa nguzo, kuna arkanu swala, swala imewekewa nguzo. Sisi twaelewa kwamba swala ndiyo njia peke yake ya mwanadamu kuzungumza na Mola wake, yani communication ya mazungumzo ni swala. Na hii swala tumewekewa mwanadamu apumbaye na Mola wake. Mtu hupenda kuzungumza na mpendaye. Wewe unampenda Mola wako, utazungumza naye wapi? Swala. Hakuna sehemu ambayo kwamba wewe waweza kuzungumza na Mola wako kama swala. Kwa hiyo tukawekewa swala tupumbaye na Mola wetu, kudhihirisha kwamba sisi ni waja wake yeye katika kila wakati na kila saa.
Maa kamali tafwidhi, lakini kwa kamalu tafwidhi, yani mimi nafanya kwa raha, nafanya kwa upendo, nafanya kwa bishara, sio wate nkaswali bwana mara kwanza. Jamani subirini kidogo, kuna nini? Unazungumza na Mola wangu. Wakati hata kama maelezo si haya, lakini wakati wewe wasimama, jua mimi sasa nazungumza na Mola wangu, mimi nenda kupumbaa na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ndia peke yake ya kufaulu maisha duniani na kuokoka na adhabu kesho akhera. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu wale muuminin ambao kwamba katika swala yao wanapumbao, wana concentration, wana kuhudhuria, wana kuhisi kwamba yeye amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka kwenye swala fulani, asubuhi tuswali raka 2, adhuhuri tuswali raka 4, alasiri raka 4, magharibi raka 3, isha raka 4. Na akatuwekea kuna kusimama, kuna kurukuu, kuna kusujudu, kuna kuketi. Na Imam Ghazali atuambia ile swala tumewekewa hikma kuwekewa rukuu na sujudu ni kudhihirisha tawadhui na adhilla. Si yoyote aweza kuinama mbele yako. Sawa boss. Naona wale wasionyenyekea mbele Mwenyezi Mungu ndo Mwenyezi Mungu haenda kuwajalia wakanyenyekea waja. Sorry boss, pole. Lakini wale pole bwana, nimekosea sana, lakini haitakiwi uiname la. Hizi aina ya kurukuu na kusujudu haifai ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa kuna masala nataka nielezee. Kumsujudia mtu si shirki, ila akiwa atasujudu kwa nia ya kuwa ibada. Sijida ziko aina mbili. Kuna sijida ya ibada, hii haifai ila kwa Mwenyezi Mungu. Kuna sijida ya taadhimi, hii ni maasia. Nimesujudu kumtukuza tu, sikumwabudu, hii ni maasia. Wa ila ingekuwa sijida ni shirki moja kwa moja, Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha malaika wamshirikishe, kuambia sujudu li Adama. Mwenyezi Mungu haiwezekani kuamrisha shirki. Sasa sijida ikiwa kwa ajili ya kumtukuza, si kwa ajili ya kumwabudu mtu, hii ni tuambiwa ni masia, ni madhambi, haifai, na atakiwa alofanya hili atubie, lakini hatuwezi kumwambia amemshirikisha. Lakini anayesujudu kwa nia ya ibada, na hapa tutaka tuelewe nia, na nia hakuna ambaye kwamba ni muttali'un alayhi, anayejua ile nia hakuna. Hakuna anayejua madhumuni ya nia ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unapomwona mtu amesujudu kwenye kitu, mwanzo usimhukumu, mwanzo muulize, kwa nini ukasujudu kwenye kaburi? Kwa nini ukasujudu mbele ya mtu? Anamtukuza bwana, ule ni wali. Mwambie haifai, ni haramu. Lakini usimwambie shirki hiyo. Akikwambia namuabudu, mwambie ni shirki. Kabla huja mhukumu, mwanzo elewa sababu. Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, kukihukumu kitu ni kukielewa kile kitu ni kitu gani. Pale unaposema kitu fulani haifai, wewe akijua kile kitu una uhakika nacho. Unaposema haifai kula zabibu, waijua hiyo zabibu. Ukiambia je, hii hiyo yafaa. Sasa hii si ndo zabibu? Ewe ilikuwa sijui, basi mimi zabibu kwamba ni hiyo. Mwanzo jua huyo amesujudu kwa ajili gani? Ima ni kwa kutukuza, ni haramu, ni masia. Ima ni kwa ibada, hii ni shirki, haifai, ni madhambi, yatoa katika mila. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo insha Allahu taala. Tutamalizia wiki ijayo inshallah, na natarajia Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Safari yangu inshallah ni kesho kutwa insha Allahu taala kwenda India. Hii darasa tutaiendelea tukiwa huko inshallah.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.